Madam, nianze kukuuliza kwanza, kuna faida ama hasara ya kijana kuoa na mke akakaa nyumbani kwao, yani nyumbani kwa wazazi wake?
Sioni hasara, sioni faida, ila kama mwanamke hakukua katika mazingira hayo au hakujielewa, mnaweza mkashindwa kukosa kuelewana. Kwa sababu mkiwa ndo kwanza mmeoana, nadhani ile honeymoon phase miezi 3 mpaka 6, huwa mnatamani kufanya vitu vingi vipya. Na maybe miongoni mwa family members wanaweza msiwe comfortable kufanya. Lakini pia huyu kijana siku zote atakuwa anaishi akiwa bado anajiona yuko mikononi mwa wazee wake. Kwa hata ile kujiamulia baadhi ya mambo anaweza akashindwa ile nguvu ya kufanya maamuzi kwa sababu anajiona bado yuko nyumbani. Kiafya si sapoti sana, japo watoto wakizaliwa kwenye extended family ni rahisi kwa sababu kila mtu anatoa upendo kwa wale watoto. Kwa wale watoto watakuwa wamepata kama utajiri wa mapenzi. Kwa sababu bibi anawapenda, babu anawapenda, nani nani, ni starehe.
Ndio.
Lakini kwa hali ilivyo, unajua zama zikibadilika na watu wanabadilika, ni ngumu